Unajua nini?
Ndio.
Siku tutakuja kwa mwenyekiti naona isije tumepapita pale sehemu.
Alright, hata mimi nadhani na kumbukumbu hiyo.
Kwa sababu naona au lakini kipindi chetu kilichokuja nyasi hazikuwa hivi ujue. Inawezekana labda siku hiyo kulikuwa kweupe sana, pengine kumetuchanganya tu kidogo.
Ah, tusije tuka prove wrong mheshimiwa. Unajua?
Ah bana, tutafika bwana. Yaani Tanzania hii huwezi kupotea kwa sababu sote tunaongea Kiswahili, huwezi kupotea bwana.
Si muulize mshikaji huyu hapo, huyu jamaa nani?
Ah, hilo jambo. Yuko wapi?
Mtu mnamuona hapo.
Eh, huyu hapa, ngoja kuna jamaa.
Shida wa Tanzania bana.
Kofia kofia huyu.
Huyu jamaa si huyu hapa
Ah, kaenda wapi?
yupo.
Ah, huyo.
Anakimbia anakuogopa wewe bwana.
Sasa anakimbia. Come close.
Habari yako bwana?
Salama.
Vipi?
Freshi.
Bwana tuna shida kwa mwenyekiti bwana.
Kwa mwenyekiti?
Eh.
Ah, sasa kwa mwenyekiti unanyosha hii, usikate kulia wala kushoto. Utakuta kuna kikilima fulani hivi. Sasa wewe usipandishe, wewe pita kwa chini. Ukishapita usikate tena, yani usinyoshe. Hapo hapo nyumba ya kwanza utakayoiona ndo nyumba anayokaa mwenyekiti.
Ah, sasa tunaomba ushirikiano wako, tunaomba utupeleke basi. Tunakuomba.
Nyi wakina nani?
Ah, si ni raia wema tu wa Tanzania kawaida, hatuna mashaka na mtu yoyote.
Ya, kweli si unamwona hata huyu kavaa miwani huyu anaonekana raia mwema. Si unajua Mwalimu Nyerere alikuwa anavaa miwani ndo raia mwema namba moja nchi hii eh?
Eh, basi twende.
Lakini mimi sijawahi kupanda gari.
Eh, ndio leo mara ya kwanza wewe njoo upande. Huku bwana huku. Mimi nishawahi kupita ila ilikuwa miaka mingi sana.
Ndio.
Eh, miaka mingi sana, yani sana nafikiri kipindi hiko tulikuwa bado tunasoma soma hivi. Na sio nilipita kama kupita, maana yake nilipitishwa.
Alright.
Nilikuwa na nilipitishwa.
Ya, ulipitishwa? Sema watu wa mjini sasa kwa mwenyekiti
Mwisho tafasiri vibaya watu wa pwani.
ni hapa mbele hapo mbele hapo.
Aha.
Hapo mbele ndo kwa mwenyekiti hapo.
Hatimaye tumefika.
Ah, hapa eh. Aha, hapa.
Shukeni, shukeni. Mama la mama hilo. Huyo funga hapa. Tena. Hapa ndo kangu.
Kwa mwenyekiti hapo.
Ndo hapa.
Hapo.
Ashindeni.
Basi mimi niondoke.
Ah, wewe usiondoke. Yaani wewe unatakiwa usubiri sisi mpaka tumalize harakati zetu za hapa, kisha tutaagana na wewe utaondoka. Eh? Haya bwana. Eh.
Haya sawa. Mwenyekiti. Mwenyekiti. Jamani anajua haya unaokota haya. Kwa mwenyekiti nao. Mwenyekiti. Mwenyekiti. Jamani hapa. Huku kijijini kwetu jamani, ukiona mlango umefungwa na kamba kama hiyo basi ujue hapo itakuwa hakuna mtu. Hapo mwenyekiti hayupo. Na hapa mwenyekiti ndio. Mwenyekiti atakuwa ameenda kule kuzika. Na kule wanavyoenda kuzika Wanakaa kule wiki hizi tatu, maana unatakiwa uanze kufunga sanda, umwangalie marehemu kucha zake kama zilikuwa kubwa, ufunge sijui pipi ndo.
Sasa tutafanyaje bwana? Basi tuondokeni.
Tuondoke. Tunakwenda tunakujua kwa.
Ah, kwani nyinyi mnaenda wapi?
Ah, sisi tulikuwa kama msitu Lupedile.
Ah, Lupedile hapo. Ah, nyinyi si mngesema tokea kule. Unajua mimi ndo king of the jungle. Unaona hivi? Unaona hivi? Unaona hivi? Mtu kama wewe huwezi kupata mpaka uwe king of the jungle. Msituni Lupedile. Imeisha hiyo. Imeisha. Lupedile.
Kwa hiyo tunaweza tukaenda.
Napajua vizuri sana huko.
Basi twende.
Sawa, nyinyi tu tunaenda kwa gari.
Twende. Huko gari sasa itakuwa inapita kweli?
Unaweza si dereva yupo, utapita pita kidogo na inapaki pale, tunaingia msituni, sio mbali sana. Basi napenda gari mimi.
Kwani huko gari sinafika huko?
Gari inafika.
Basi tuondoke na gari. Tutakwenda kwenda, tutaacha sehemu tutapaki alafu tuingie porini.
Ah, kwa kuwa tunaenda na gari.
Inawezekana hiyo?
Inawezekana. Basi sawa, mimi napenda gari, tuondokeni. Kwa hivi nakaa nafasi ya mbele. Kuna kukaa mbele. Twende mama, umechoka.
Mwanangu bora hata tumefika. Twende kwanza. Hodi. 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 Habari yako? Shikamoo.
Marahaba, habari za safari?
Basi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Unatokea wapi?
Sisi mzee wangu tunatokea Kilwa Masoko, ila tumepita hapa kama tumepotea hivi. Lengo letu tufike kule kwenye ile misitu ya Lupedile. Sasa tumeikosa njia mpaka tumefika hapa barazani kwako. Kwa hiyo tunaomba utuongoze njia gani tupite tuweze kufika pale.
Lakini ningeomba neno moja, leo mbaki hapa, kesho mtaenda kule.
Yaani mzee wangu, watu sote sisi tubaki kwenye kibanda chako hiki? Hapana. Tunashukuru kwa kutusaidia tuweze kukaa hapa, lakini tukipoteza dakika 20 kutokana na hili jambo ambalo limetufanya sisi tuje huku, tutakuwa tumepoteza muda wetu mwingi. Kwa hiyo kwa sisi kulala hapa hatuwezi, sababu muda wetu umeenda, na hata hivyo tulipotea mpaka tumefika hapa. Kwa hiyo hatutaki kupoteza hata dakika 20, na huko tunakoenda hakuna kitu ambacho sisi tunaenda kuharibu. Sisi lengo letu kwenda kutafiti tu ile misitu, miti mbalimbali, kisha turudi. Mpaka hapa kwa kupotea tulikopotea tumepoteza masaa mengi. Tunaomba tu mzee wetu tuoneshe.
Ningewaomba kama dakika 2 mnisikilize, ili niwapeni maana ya kuwaambia mbaki hapa.
Aro mkubwa. Samahani kidogo.
Itakusaidia na familia yako.
Mimi napajua.
Unapajua
Mimi napajua. Ongeza na hii. Itakusaidia.
Mtoto akiingia wewe, acha ukamnyole mbele.
Ukijizuka tu, yani ukilamba tu hiyo miti, yani ukilamba unajishtukia umeayuka huko.
Na huu mnazi, kuna watu walikuwa wanaishi.
Ah, huo kulikuwa na watu wanaishi. Yani kama unavyoona huo mnazi na hao walikuwa.
Dada. Yule si mzee wa kule kijijini. Mzee gani? Yule pale tumemwacha kule kijijini.
Kuna muda Zakia acha utoto. Tangu kule unaleta mambo ya kitotototo. Unajua tuko mapolini.
Jamani nyinyi mnamuona mtu pale?
Hakuna mtu tunayemuona wewe Zakia analeta mambo ya kitoto kidume.
Hamna mtu.
Hebu tuondokeni bwana.
Zakia, hebu twende huko.
Acheni utoto wenu bwana.
Twende. Twende.
Hapo wewe umeshazoea mambo ya mjini. Unajua kijijini kuna mambo fulani yani hautakiwi hivi hivyo utamu huo. Kumuona mtu anatembea mwendo wa kupaki basi. Yaani mtu
Twende.
Sawa. Sasa jamani, nadhani itakuwa ni moja kati ya sehemu nzuri sana ya kupumzika. Ni kama kuchimba dawa. Na kutoka hapo tunaanza mafunzo rasmi.
Sasa.
Na sio mbaya hapa kwa sababu hapa hata vyakula vipo, si mnaona kama hizi. Haya yapo nayo.
Kwa hiyo teacher, unaweza kukaa?
Anza nalo hilo.
Ni vizuri kama unaona kunakaa, unaweza kukaa.
Mimi sina shida, kilomita 4 nakata, lakini kwa kuwa pana mvuli kidogo.
Lakini tumeene.
Teacher, samahani. Mimi naenda kuchimba dawa kwanza.
Asha. Poli lote ile unatafuta wapi utaenda? Hebu ingia huku. Huku. Nenda basi huku. Wewe unaogopa nini?
Sasa unaogopa nini wewe?
Sasa haya anafanya mdomo usichache. Shika mama, shika. Hayo yanafanya mdomo hayo usichache.
Nini?
Hilo. Hilo linaitwa gongo. Hilo linafanya mdomo usichache, mdomo usije ukawa unatoa harufu utafikiri choo kilichojaa.
Hebu shika dude lako.
Haya. Haya mama, shika hili. Shika hili na kamdomo kasichache. Rafiki yangu.
Kaka. Nini?
Hii inaitwa gongo.
Gongo?
Kwamba wewe huitaki?
Ah, lewe mtu hapa.
Oh.
We.
Haya, mdomo unaweza ukakaa ukachacha.
Ah, we.
Shauri yako.
Sasa maji ndapata.
Maji? Ah, sawa leta. Maji tu. Hivi ndo tunavyofanyaga wenzio. Shika.
Asha sikaingia hivi. Hebu twendeni, twendeni. Twendeni.